Say, Harmonize na Mbosso, Zuchu na Diamond.
Yeah. Diamond Platnumz.
Zuchu na Diamond hawezi kumchallenge Harmonize na Mbosso kwa wakati huu.
Mhm. Yes.
Nisikilize vizuri sana.
Mm.
Narudia hii.
Mm.
Zuchu na Diamond kwa wakati huu hapa wa sasa hawawezi kuichallenge collab ya Harmonize na Mbosso.
Yes. Mm. Na Mbosso.
Kwa sababu gani? Unajua Inama ilishatoka, eh? Na ilitoka muda mrefu hapa.
Yes, itoka kitambo kidogo. Yes.
Video haikutoka. Kwa hiyo iliyotoka hapa ni video.
Yes. Yes.
Sasa tayari watu wana ladha tayari ya audio ya Inama ya Zuchu na Diamond.
Mm. Mm. Yes, tayari watu washaisikiliza sana.
Watu walishaisikiliza.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi imebaki issue ya video peke yake.
Mm.
Sasa namba za YouTube ili kupanda mara nyingi ni lazima, yani unajumuisha mambo yote.
Mtu lazima asikilize aseme kwenye video hao wamefanya nini.
Wamefanya nini? Sio kama umenielewa, eh?
Yes. Yes.
Ehe. Lakini tayari kwenye audio kule ilishatoka.
Yes.
Alafu pia unaona vipande vingi sasa hivi hata vya muziki, na nafikiri pia WCB waichukue.
Mm.
Hawapasi kushare vipande vingi vya kwenye video kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye Instagram.
Kwenye official video hapo kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Yes.
Waache watu waendelee wakaangalie kwenye YouTube, ama unless otherwise wapost zile favorite areas chache, alafu watu wapromote zaidi kwenda YouTube.
Yes. Mm. Mm. Kwenda YouTube.
Nimesema collab ya Harmonize na Mbosso ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, sio ndogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu, kuna mtu sasa hivi hajasikiliza hata audio
Bado hajasikiliza.
bado hajasikiliza.
Mm.
Anaenda kuisikilizia wapi? YouTube.
YouTube.
Na in fact ni kwamba hata ilotoka ya Harmonize na Mbosso sio video, official video, ni visualizer.
Mm. Mm. Yes, sio official. Yes.
Sio kama umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo official video itatoka.
Mm.
Sasa wimbo wa Harmonize na nini, ile ni audio tu ambayo watu wengi walikuwa wakiisubiri. Kwa hiyo ni ngumu kwa sasa hivi Diamond kuja kumchallenge Harmonize kwenye ngoma zao ambazo wao wamezitoa.
Wakisubiri. Mm. Harmonize pamoja na Mbosso. Wameachia.
Itaenda hiyo Inama itaenda kwenye trending, lakini haitomchallenge.
Mm. Mm.
Ya unajua kuna namna ile zikitoka ngoma sema bwana anashushwa hapa sasa hivi.
Mm.
Harmonize anaweza kukaa trending hata siku mbili siku tatu.
Mm.
Yaani ule utaratibu wa kawaida kabisa.
Mm.
Harmonize kashamaliza muda wake wa kukaa, ndo labda Diamond ataingia na Zuchu ataingia.
Ndo anapanda mwingine. Yes. Mm.
Kwa hiyo kwa fact hiyo, kwa ukubwa wa kolabo na utofauti, hawakuwahi kukutana Harmonize na Mbosso kwenye kolabo.
Mm. Mm.
For the very first time wamekutana.
Yes.
Ndo ngoma mpya.
Yes.
Zuchu na Diamond Inama ilishatoka.
Mm.
Kumekuwa pia na mambo ya kiupepo hapa wa kisiasa ambayo target yake watu wengi wanamtarget Diamond.
Yes.
Hiyo pia challenge nyingine.
Kwa hivyo hawezi kuwa challenge. By the way, kuna mtu akawa anasema kwamba kuna namna fulani hivi kama wameamua kumpandishia hivi mshikaji ili upepo wake kidogo uwe, yaani wampunguze kasi.
Awampandishie nani?
Wampandishie Harmonize.
Harmonize.
Kwa sababu imekuja tu from nowhere, watu wameposti tu Insta story jana usiku, leo mchana wameachia kazi.
Inawezekana. Mambo yapo.
Mm.
Unajua inawezekana kwa nini?
Mm.
Diamond mara nyingi kwenye, unajua unakumbuka speech ambayo Diamond aliongea Kigoma
Yes, wakati wa kampeni.
wakati wa kampeni.
Yes.
Nimeona kuna watu wametoa kazi zao hapa.
Yes.
Nikatoa vyuma hivi.
Vitatu.
Nikashika namba 1, namba 2, namba 3.
Na namba 3.
Hamna kenge yoyote.
Yes.
Kwa kuna muda mimi nilishaiandika, kuna muda nasemaga hawa wasanii waga wanatunishiana misuli.
Mm.
Ila sasa kwa fact mojawapo ambayo hiyo pia naweza nikapata wasiwasi kwamba inawezekana hawajapandishiana.
Mm.
Wasanii wanapotaka kutoa ngoma mostly wanakuwa na wana utaratibu kwanza wa kusubmit kwenye distribution companies miezi mitatu before.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila ngoma ambayo unaona msanii anaitoa ilishapita kwenye distribution companies, wanazitengenezea mipango sahihi, promotion, bwana, wanazitengenezea cover na kila kitu.
Isha tayari. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio tu msanii anakurupuka tu asubuhi anawaza kutoa ngoma.
Mm. Mm.
Haiwezekani. Kwa sababu hawa wasanii si wako chini ya hizi kampuni ambazo zina distribute hizi muziki, kwa mfano hizo Ziki, sijui Wana Music na nini na vitu kama hivyo.
Distribution company. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo kunakuwa na utaratibu rasmi. So hata hiyo unakuta ni mpango ulishawekwa kwamba Zuchu na Diamond watatoa ngoma yao tarehe fulani.
Mm. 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 Yes.
Labda iahirishwe.
Mm.
Kwa sababu bwana hapana, kutokana na changamoto 1 2 3 kwa sasa hatutotoa.
Mm. Yes.
Umeelewa sijui?
Yes.
Lakini hata ukikaa na wasanii ngoma ambazo wanazitoa wanakutumia kabisa ile nini zao, description zao.
Mm.
Yaani ngoma toka miezi mitatu nyuma.
Wanakuambia hii itatoka tarehe fulani, hii itatoka tarehe fulani, tarehe fulani.
Yes.
Kwa hiyo tusiwe na mawazo hayo, hakuna kupandishiana, bali ni vile tu ngoma zimekutana.
Yes.
Ni kama kipindi kile ngoma zilivyokuwa zimegongana, Alikiba sijui Harmonize, Diamond.
Yes. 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 Diamond humo humo ndani.
Yeah man, yeah man.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.